Good morning Tanzania ambaye tayari umeshakwisha kufuatilia Relisha Online TV. Leo ni Disemba 26, 2018 na kukaribisha kutazama ama kusikiliza magazeti ambayo tayari yameandikwa kunako kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya leo Tanzania ambayo tayari inayo mkononi hapa kupitia Relisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu tuanze na Sauti ya Watu Tanzania Daima, ambako habari kubwa ni CCM ya waangukia marafiki wa Lowassa. Lakini kwingineko ni ujumbe wa Maaskofu Mwiba, Malasusa ashtushwa na wingi wa talaka, akemea ushoga. Lakini kwingineko ni taarifa iliyoandikwa katika gazeti hili ambalo basi la mwendo kasi la waka moto jijini Dar es Salaam, ambako pia rais wangu liwalo na liwe filimbi imepulizwa. Habari nyingine ni iliandikwa katika gazeti hili ni watoto 53 wazazi wa mkesha wa Krismasi wazaliwa mkesha wa Krismasi. Hii imeandikwa hivyo. Lakini Bakora sasa zamu yetu ni gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini gazeti jingine ambalo tayari tunalo mkononi hapa ni gazeti la Fikra ya Kinifu Mtanzania, ambako habari kuu ni maaskofu watoa ujumbe mzito, ambako imeandikwa katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambako nyumba nyingi za wageni zimekuwa zikijaa siku za sikukuu, ambako hili nalo limezungumzwa na maaskofu. Lakini kwingineko binadamu tumepewa hadhi na heshima ya kustahili kabisa kupendelewa sana. Lakini yote haya pia yanazungumzwa na maaskofu kunako ujumbe wao wa siku ya Krismasi hiyo jana, ambako hii ni ibada ya Krismasi ya maaskofu watoa ujumbe mzito. Lakini pia mbunge wa Chadema ahamishiwa Moi. Ndugu wanne wapigwa risasi, imeandikwa gazeti la Mtanzania. Nunua nakala yako kuweza kujipatia taarifa hizi mbali mbali. Lakini pia watoto 152 wazaliwa mkesha wa Krismasi, ukurasa wa 4 ndiko inakoonekana habari hii. Habari gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Krismasi imepita, imepita, Januari inakuwaje? Mbinu za kukabiliana na mwezi ujao zatajwa. Viongozi wa dini wasisitiza mambo manne, amani ikiendelea kupewa kipaumbele. Foleni za Dar es Salaam za hamia Moshi, wenyeji wasimulia adha ya siku mbili. Hii imeandikwa gazeti la Mwananchi. Lakini msako wa silaha majumbani Zanzibar waja. Lakini pia madaktari 32 wa Saudi Arabia wafanikiwa kuwatenganisha mapacha Kagera walioungana. Hii imeandikwa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine, siasa Jumatano, Bernard Membe aongoza wanasiasa waliotia fora mwaka 2018. Ametia fora kwenye nini? Nunua nakala yako kuweza kujipatia habari hii kwa undani zaidi, gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie kunako kurasa za nyuma za magazeti haya. Tuanze na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa nyuma ambao imeandikwa mengine haya hapa, ushindi wa Simba yameandikwa hivyo. Lakini pia mechi ya kwanza tu Boban amefanya mambo yapi? Nunua nakala yako kuweza kujipatia taarifa hii moja kwa moja. Lakini gazeti la Mtanzania, habari za kimichezo, kurasa za nyuma, Simba kuivaa Mashujaa, hii imeandikwa ukurasa wa nyuma. Lakini wanaotaka urais ZFA wapewa ujumbe, imeandikwa gazeti hili. Lakini Mkhitaryan kukaa nje wiki 6. Gazeti jingine ambalo ni habari zilizoandikwa katika kurasa za nyuma ni Tanzania Daima, kurasa wa nyuma imeandikwa bakora zamu yenu, lakini da Zahera Yanga kama yake aise, imeandika hivyo. Ulimwengu atua kwa wapinzani wa Simba CAF, imeandikwa gazeti la Tanzania Daima michezo. LeBron James aomba radhi. Ngireko tuangazie gazeti pendwa la kimichezo hapa ambalo lipo mikononi kwa ajili ya kufahamu taarifa zao nyingi ni zipi kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa, ambako lipo gazeti hapa ambalo limeandikwa habari hizi kwa kina zaidi kuhusiana na zile habari za kimichezo. Lakini moja kati ya hizo ni pamoja na kile kilichoandikwa kunako gazeti ukurasa wa nyuma la Tanzanite michezo, ambako Simba na au Mashujaa leo.
Ulimwengu ajiunga na J Sora ya Algeria. Diamond na Rayvanny bado sana BASATA. Hii imeandikwa hivyo. Sasa sijui wanamaanisha nini, labda uchukue nakala yako uweze kusoma uweze kufahamu hili. Haya ni moja kati ya magazeti ambayo leo tumeweza kuwa nayo tarehe 26 Disemba 2018. Mimi naitwa Kevin Novel, leo uchambuzi wa magazeti haya kupitia Ray Elisha Online TV. Basi fuatilia wakati mwingine panapo majaliwa na uhai tukujuze mengine mengi ambayo yameweza kujiri kila kona Tanzania. Endelea kuwa nasi.